Naam, karibu sana, tuelekee viwanjani. Shirikisho la soka nchini Kenya limeisimamisha timu inayoshiriki ligi kuu ya wanawake ya Trans Nzoia Falcons kwa muda wa mwezi mmoja kufuatia madai ya unyanyasaji wa kingono. FKF ilifikia uamuzi huo Jumatatu baada ya kufanya kikao cha kusikiza mgogoro wa wachezaji, viongozi wa timu hiyo na maafisa wa serikali ya kaunti ya Trans Nzoia katika uwanja wa maonyesho wa Kitale. Machafuko yalizuka katika mkutano huo baada ya mashabiki kufanya vurugu na kuondoa viongozi wa klabu hiyo wakiwashtumu kwa madai ya kuihujumu timu na kuwadhulumu wachezaji. Mkutano wa Jumatatu unafuatia tukio la Jumamosi ambapo wachezaji wa timu hiyo walitupwa nje ya kambi yao ya makazi baada ya mechi ya ligi. Shirikisho litateua kamati ya muda ya kusimamia timu.
Tunalala watu 11, 12, karumu kadogo hivi, si kubwa. Na hiyo ametupea hii yetu nyingine tulikuwa, yes, ilikuwa camp, lakini walitufukuza juu hawajalipa rent. Huyo manager akatupea hiyo ingine room kadogo hivi mbili. Na mnajazana hapo, chakula hakuna. Yaani player mnaenda uwanja kwa mguu, mwingine anatoka huko. Hata tangu sio siku game ya sasa hato hii. Tangu sasa hawajai tupea chakula hiyo, tuko tu. Unaso wewe mwenyewe ndio.
By that tulikuwa hatukuwa pahali pa kuenda because ukiangalia place wenye watu wengi, players wengi wanatoka far, so tulikuwa stranded, tunaweza enda wapi? So it was like tulijisanya place moja, tutaenda wapi? Tulibaki tu, yani kila mtu wako.